Ndugu wanahabari, mtakumbuka ya kwamba tarehe 24 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2021 katika eneo la Kilwa, wilaya ya Lindi, ndani ya eneo letu la Bahari ya Hindi, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana kwa karibu sana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Kamandi ya Wanamaji, na kwa kushirikiana pia kwa karibu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na vyombo vingine vyote vya kiutendaji hasa vinavyofanya kazi ndani ya Bahari ya Hindi, kwa pamoja tulifanikiwa kukamata dawa za kulevya. Dawa hizo za kulevya zina jumla ya kilo 859.36 ambazo zinajumuisha aina mbili za dawa. Aina ya kwanza ni heroin hydrochloride ambayo kiasi chake ni kilo 504.36, na aina ya pili ni crystal methamphetamine ambayo hii ina uzito wa kilo 355. Hili jina hili la methamphetamine ni gumu kidogo, na ninyi inabidi mpate mazoezi kidogo kuweza kulifahamu hili jina, lakini taratibu, kwa kadri ambavyo tunaendelea, nyote wanahabari pamoja na sisi mamlaka tutakuwa tukiongea lugha moja. Ndugu wanahabari, katika tukio hilo la tarehe 24 kama nilivyotajwa hapo awali, tuliweza kuwapata watuhumiwa saba, na watuhumiwa hapa saba wote uraia wao umetambulika kwamba ni raia wa Irani. Majina ya watuhumiwa hao saba ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Jah Mohamed Miran, umri wake ni miaka 42, na huyu ndiye nahodha wa jahazi ambalo lilikutwa na zile dawa za kulevya. Na nyote mtakumbuka ya kwamba hawa watu walikamatwa wakiwa ndani ya jahazi, na hilo jahazi ndio lilikuwa limebeba kiasi chote cha dawa kwa kilo ambazo nimezitaja. Lakini mtuhumiwa wa pili anaitwa Amir Mohamed Kosam, na huyu ana umri wa miaka 35. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Isa Baluch Ahmad, miaka 30. Salim Baluch Fed Muhammad, umri miaka 20. Mwingine anaitwa Ikba Pakili Muhammad, miaka 22. Nawad Nuhad Nur Muhammad, miaka 19. Na wasaba ni Mustafa Nowan Kadribaksh, umri wake ni miaka 20. Na nipende kuwaeleza ya kwamba leo tarehe 30 ya mwezi wa 4 ya mwaka huu 2021, watuhumiwa wote hawa saba wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi mkoa wa Lindi mbele ya hakimu Mheshimiwa Maria Batulaine na kusomewa mashtaka yanayowakabili ya kesi ya dawa za kulevya ikiwa ni kesi namba 2 ya mwaka 2021. Ndugu wanahabari, ukamataji huu wa kiasi kikubwa hicho cha dawa ambacho nimekitaja cha kilo 859.36 ni ukamataji mkubwa ambao hujawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini ambayo ilianzishwa mwezi Februari 2017. Niseme kwamba huu ni mwanzo mzuri kwa sababu mapambano ndio tumeanza. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa Watanzania ni lengo letu sisi mamlaka kuiona kwamba sasa Tanzania inakuwa ni nchi huru isiyokuwa na matumizi ya dawa za kulevya. Kama nilivyoeleza kwenye taarifa yangu ni kwamba hawa raia wote saba hawa watuhumiwa wote saba ambao sasa hivi wako mahabusu magereza la wilaya ya Lindi, wote ni raia kutoka nchini Iran, na tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba hawa ni raia wa Iran Na wao wenyewe wamekiri ni raia wa Iran, lakini pia kulikuwa na viashiria vingine, kwa sababu pamoja na mambo mengine tumewakuta wana fedha milioni 5 fedha za nchini kwao Iran. Lakini zaidi walikuwa wanapeleka wapi, hilo bado ni jambo ambalo tunaendelea nalo, kwa sababu wenyewe ukiwauliza watoe ushirikiano sana kutaka kusema kwamba walikuwa wanapeleka wapi. Sasa sisi tunachukulia moja kwa moja kwamba hizo dawa za kulevya zilikuwa zinatoka Irani zinakuja Tanzania, kwa sababu tumewakamata wakiwa ndani ya eneo letu, kwa maana ndani ya maji ya Tanzania katika bahari ya Hindi. Na lazima mkumbuke, ndugu wanahabari, ya kwamba hii biashara ya dawa ya kulevya inayo pia ina usiri mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine wale watu wanakuwa reluctant, mnapokuwa mnataka taarifa nyingi zaidi, wanaweza kukwambia tu kwamba tulikuwa tunaleta Tanzania. Zaidi ukitaka kumfanyia amini upelelezi zaidi, anakuwa na maneno machache tu. Lakini pia ingawa mwanzo tulipata shida kidogo kutokana na lugha alikuwa anaitumia. Hiyo lugha yao ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu anatumia lugha ya kikwao ya Iran. Lakini hapa katikati tukafanikiwa tukampata mkalimani. Kwa hiyo sasa shughuli zinaenda vizuri kwa sababu kuna yule mkalimani anayejua lugha ya kwao. Kwa hiyo huyu ni raia wa Irani, haina shaka. Walikokuwa wanapeleka ni swala la sisi sasa, kwa maana ya watu wa intelijensia, tunaendelea kujiridhisha ili tuweze kujua mwisho wa mwisho ilikuwa ni nini. Hivyo basi, ndugu wanahabari, nitumie fursa hii ya kuwa nanyi leo. Kwangu mimi kama mtendaji mkuu ndani ya mamlaka hii, nitoe onyo kali kwa Watanzania na raia wengine nje ya nchi au walioko ndani ya nchi ambao si Watanzania, ambao wanajihusisha na biashara hii haramu ya dawa za kulevya. Niwaeleze ya kwamba mapambano sasa ndiyo yameanza katika suala zima la kwamba mamlaka ya kuzuia na kupambana dawa za kulevya hatutalala, tutafanya kazi usiku na kucha, kwa maana kwamba sasa ni wakati mwafaka ambao sasa tutafanya shughuli zetu kwa ukamilifu kwa kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama vyote vilivyoko nchini, lakini pia kwa kushirikisha vyombo vingine ambavyo ni taasisi za binafsi, taasisi za umma ambazo zitakuwa zinatusaidia katika mapambano, lakini pia kuwashirikisha kwa karibu Watanzania wote kwa ujumla wake katika haya mapambano. Tueleze wazi kwamba mamlaka pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba hii vita tunaishinda, na niwahakikishie ndugu wanahabari ya kwamba kwa jinsi tulivyojipanga tutakuwa washindi katika hii vita.